Ladies and gentlemen, as I speak right now, Mwengi Mutuse is still crying. Na saa hizi anadai kwamba anataka kuimpeach William Ruto himself now. He has managed to impeach Rigathi Gachagua. Ile mswada alipeleka bunge ikafanya Rigathi Gachagua, a sitting deputy president who is elected by the people of Kenya, alienda. So anadare saa hii kuimpeach again William Ruto. And why do you think Mwengi Mutuse anadare kuimpeach William Ruto? Yet William Ruto ndiyo aliambia yeye aimpeach Rigathi Gachagua. Ladies and gentlemen, before I start explaining, I'm requesting you to subscribe my channel. And for the subscribers, thank you very much for supporting this channel. Bila nyinyi, hii channel haingefika mahali iko. At saa hizi vile tunaongea hivi, we are at 4,000 subscribers. So, I'm requesting everyone who is watching this channel right now to at least make any attempt to subscribe, hit that bell so that when I produce a video, YouTube automatically notify you. Ladies and gentlemen, these are some of the reasons why Mwengi Mutuse ameinsist kwamba anataka kuimpeach William Samoei Ruto. Mwengi Mutuse, hii mambo ya kuimpeach Rigathi Gachagua ama kupeleka mswada kwa National Assembly ili Rigathi Gachagua aende, it is a clear indication that alilipwa pesa. Na hii pesa ya siasa ulipwi once. So Mwengi Mutuse alikuwa amepea kitu inaitwa down payment. Ukifanya hivi tutakufanyia hivi, then every month tutakuwa tunakupea hivi kiwango ya hii pesa mpaka 2027. So aliahidiwa hivyo. Yeye alikuwa anafikiria iko sawa, kumbe ajui ile maneno yenye ilikuwa inatakikana afanye ikisaisha hata yake imeisha. So saa hizi anajaribu kubweka bweka, amedeploy bloggers wengi ili wawaambie William Ruto afanye nini, amlipe pesa yake. I want to tell the people, the residents, mahali Mwengi Mutuse anatoka, don't elect a leader like that. Mahali Mwengi Mutuse anatoka, bado laini inapangwa ya maji karibu kilomita 1, mtungi zinapangwa, lakini yeye anaendea tumbo yake peke yake na analilia kabisa. Ukimuona hata unaweza muonea huruma, unaweza ona ni mtu mwenye ananyanyaswa kunyanyaswa, kumbe hakuna, ni tumbo kubwa anamepeleka. So saa hii analia, William Ruto alikataa kupea yeye pesa yake. I want tell Mwengi Mutuse kwa hii video kwamba the only people who can engineer the impeachment of William Ruto ni watu wa ODM wakipenda. Watu wa ODM ndio wakitaka kutoa William Ruto mamlakani, as I speak right now, hata before 2027 wao ndo wanaweza, sio Mwengi Mutuse saa hizi. Hakuna mswada atapeleka ya kuimpeach President William Ruto. The only people can do that ni watu wa ODM. So Mwengi Mutuse, ile deposit ulikula kidogo, hiyo imekutosha. Hakuna pesa yoyote, niko sure hakuna pesa yoyote utapewa tena na William Ruto. Kwa sababu gani? The mission is over. Hii ilikuwa mission. Mkienda huo kuna mission. Mission ni kufanya hivyo. After mission mambo imeisha hivyo. Wewe ungekuwa mtu mzuri, sio mtu mzuri, kama ungekuwa na hiyo haja ya hiyo pesa yako sana, ungesema nipe pesa zangu zote alafu tuendelee hivyo. I think Mwengi Mutuse akitaka pesa nafaa invest na afanye biashara kama viongozi wengine, lakini mambo ya kuchukua handout na kuharibu Kenya ni Mwengi Mutuse ndo ameharibu Kenya Kwanza. Kama hamujui, Kenya Kwanza imeharibiwa na Mwengi Mutuse just because of bribery. Without bribery, Rigathi Gachagua angeenda. Na William Ruto Ameregret too much. It's like he impeached himself. So Mwengi Mutuse ana value yoyote kwa William Ruto. Rigathi Gachagua ameenda. Ruto alikuwa anafikiria within a lifespan of 2 to 1 month, 2 weeks to 1 month, eti Rigathi Gachagua atasahaulika. Kumbe watu wameongezeka hivi. Kwa sababu gani? Constitution ya 2010 inasema kwamba a deputy president is supposed to be elected the same same day with president himself. That is why during voting you saw the face of Rigathi Gachagua akiwa kwa laini moja na William Samoei Ruto. At the same time muliona picha ya Raila Amolo Odinga akiwa na Martha Karua the same same day. I don't think watu hawakuona picha ya Profesa Kithure Kindiki akiwa na William Ruto. Picha ya Kithure Kindiki ilionekana kwa Tharaka Nithi akiwa alikuwa anataka seneta, kwa sababu hata yeye hakuwa anafikiria Rigathi Gachagua atashinda uchaguzi na William Samoei Ruto. Picha ya Kithure Kindiki ilionekana Tharaka Nithi, kaunti yake mahali anatoka, alikuwa amesimamia useneta huko. Picha ya Rigathi Gachagua ilionekana ya William Ruto. So this is a time inakuja William Ruto ana delete ule running mate wake, alafu yeye mwenyewe ana point Kithure Kindiki. So Kithure Kindiki haifai kukuwa Deputy President of Republic of Kenya because the people of Kenya doesn't know him. That is why William Ruto is going to drop him before 2027. Yeye hata kama atafika 2027, Kithure Kindiki atakuwa tu kama spectator iron. Kampeni inaendelea, yeye bado ni deputy president, lakini William Ruto akona running mate mwingine kando. So Mwengi Mutuse, I'm again urging you that you will get nothing from William Ruto. And if you are not accurate, the little he has given you atachukua tena. Na atachukua tena na ile mbinu ingine hata wewe hautaelewa. Atachukua hizo pesa zenye amekupea zote, wewe umechezwa. Eti unaweza enda unachukua deposit, kwani ilikuwa contract? Alafu ile utapewa eti ukishafanya hivi utapewa. Ile siku ya court hearing watu wengi mliona Mutuse vile alikuwa na behave. Aliulizwa maswali kadhaa na lawyers wa Rigathi Gachagua, alishindwa kujibu hata moja. That is a clear indication that hakuwa prepared, hakuwa na evidence eti yale anapeleka bunge ni zile vitu anaweza jitetea ikifika penalty. Wakati wa penalty alishindwa kuongea, anainamisha kichwa chini. So yeye alikuwa tu na after money, lakini hata Mungu mwenye ako mbinguni aliona yeye hiyo pesa haifai kupata. Badala aulize tu development, badala ambie tu William Ruto, mimi hata kama nakufanyia hivi, enda unichimbie maji ward zangu zote yenye iko constituency yangu, enda unichimbie maji. Lakini pesa zote amechukua amepeleka kwa akaunti yake, zingine ameweka kwa nyumba yake na gunia, alafu constituency yake hakuna development. So Mwengi Mutuse, I'm finalize this video nikisema kwamba wewe umechezwa na utaenda nyumbani 2027 na hivyo ndo utasahaulika hivyo na hivyo. Thank you very much for watching my video.